Watoto ya Maumau ni wengi katika mlima. Hapa Embu kulikuwa na General Gubugubu, kulikuwa na General Kivuti, kulikuwa na General Mwariama, pale Meru kulikuwa na General Baimungi, kulikuwa na General Ruku, pale Kirinyaga kulikuwa na majenerali. Sisi zote ni watoto wa Maumau. Mababu zetu, mababa zetu walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Uache kujiita ati wewe ni mtoto wa Maumau peke yako ukiwa unakaa pale Wamunyoro. Tunakwambia wewe unaita viongozi mbonoko wewe. Ati anaitana mbonoko. Mnanielewa jameni? Si wanatukana Profesa Kithure Kindiki? Anatukana rais akiita ati wao ni mbonoko kabisa, na matusi ingine kubwa sana ambao kiongozi hapasi kutoa matusi kama hiyo kwa mdomo. Mulisikia hiyo matusi ya hiyo mtu? Ati ana sijui fanya nini, matusi mkubwa, tumuombee. Kwa hivyo tunamwambia wewe, wewe unaita viongozi bonoko wewe. Wakati inafika, tunajua you are impeached, you cannot run for any political seat. Wacha kudanganya watu, na kama wewe ni mwanaume sawasawa, sema ni siku gani, sema ni siku gani ambaye utaambia wananchi hiyo wa mlima unasema ni wako, rais asifike hapa. Rais ni kiongozi wetu wa taifa, hataki ruhusa yoyote ya mtu yoyote kutembea kona yote ya taifa letu la Kenya. Ako na alipewa idhini na watu wa Kiunga, watu ya Elwak, watu ya Mbondo, watu ya Nandi, watu ya Chem, huko kona yote ya Kenya kutembea na kufanya kazi na wananchi wa Kenya kona yote. Kwa hivyo kama vile unasema ati utatoa amri, itoe leo ili kesho tulete Mheshimiwa Rais katika hii mlima, tuone kama Mheshimiwa Rais atapokewa kwa shangwe na nderemo katika hii mlima.